Johnson Hall katikati ya mji wa Njombe, Tanzania. Tumekuja hapa ndio eneo ambalo mazingira haya kesho patafanyika uzinduzi wa video ya kwake K Sali Tena. Timu nzima kutoka Asili Yetu TV tumeona tufike maeneo haya kwa ajili ya kuonana na uongozi wa timu hii ili kujua kwamba kipi ambacho maandalizi wamefanya, lakini kubwa zaidi tupate mrejesho na maelekezo rasmi kujua kwamba kesho mpenzi wa burudani anaelekea mlango upi katika eneo hili. Hapa kuna Johnson Hall, lakini pia kuna Glory Lounge. Vyote viko eneo la pamoja, lakini tunataka tupate taarifa kutoka kwa uongozi ili kujua kwamba wote tutaingilia mlango upi. Ungana basi nami kutoka Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma kamera tuko naye Uncle G. Tuko na meneja wa eneo hapa. Bwana meneja, habari ya saizi?
Asante,
Pole na majukumu.
asante. Pole na majukumu.
Bwana, naomba kwa faida ya mtazamaji wa Asili Yetu TV ujitambulishe kwanza.
Kwa majina anaitwa Joseph Claudi Mkahilwa.
Yeah.
Mimi ni meneja msaidizi wa Glory Lounge, lakini pia ndo dereva wa Glory Hotel.
Asante sana. Meneja wa Glory Lounge, lakini pia meneja dereva wa Glory Hotel. Tunataka kujua hapa kuna Glory Lounge na kuna Johnson Hall. Ni vitu viwili tofauti?
Ni eneo moja na ni ofisi moja pia, lakini tuna Johnson Hall, tuna Glory Hotel bila kusahau, pia tuna Glory Lounge.
Yeah. Yeah. Nataka kati ya Johnson Hall na Glory Lounge tofauti yake ni?
Glory Lounge ni eneo ambalo mara nyingi sana huko ndiko burudani zinakopatikana, tunauza vinywaji.
Okay. Yeah.
Maeneo mengine yote tunauza vinywaji, lakini huko ndiko burudani inakopatikana zaidi zaidi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Na huku Johnson Hall?
Huku hili ni eneo la mikutano, harusi, pia sherehe mbalimbali zinafanyika katika hili eneo.
Okay. Asante. Tunataka kujua kwamba uongozi wa Johnson Hall na Glory Lounge kuna utofauti kidogo?
Uongozi ni tofauti kwa sababu Glory Lounge ina uongozi wake, ina mkurugenzi wake, ina meneja na viongozi wengine, lakini pia Johnson Hall ina meneja wake, pia ina utawala wake pia.
Okay. Yeah. Okay. Okay.
Kwa ukifika eneo hili utaona viongozi wa sehemu husika.
Asante sana. Nashukuru. Kwa hiyo kesho kuna uzinduzi wa video ya K Sali Tena maeneo haya. Tunataka kujua kama wapenzi wa burudani inafanyikia Johnson Hall au inafanyikia Glory Lounge.
Kwa kifupi, K Sali mwenyewe alichagua kufanyia Glory Lounge ambako vinywaji vinapatikana, burudani zote zipo kule.
Okay. Okay.
Alichagua kufanyia kule, ndio.
Lakini tumeona kwenye baadhi ya matangazo wakiwa kama wanasema tunafanyia Johnson Hall, Johnson Hall. Tumekuja kwa ajili ya kuondoa ule ukakasi, kwa maana kwamba kesho wapenzi wa burudani wajue wanaelekea wapi.
Iliwekwa hivyo kwa maana kwamba asilimia kubwa watu ukiwaambia Glory Lounge wengi hawakufahamu.
Lounge. Okay.
Ukitamka Johnson Hall, kwa kuwa eneo ambalo wengi sana wanafanyia mikutano, harusi na nini, wanalifahamu. Kwa hiyo pia aliona ni vema atamke hivyo au alitangaze kwa jina hilo kwamba wakifika Johnson Hall wamefika Glory Lounge.
Kwa hiyo palitajwa kwa maana ya kumpa shabiki au mpenzi wa burudani direction kwamba ukifika Johnson Hall ni jirani ameshafika pia Glory Lounge.
Sawa kabisa. Asante sana.
Okay, tunataka tujue maandalizi yakoje kwa ujumla sasa.
Tunamshukuru Mungu tangu K Sali amekuja kutuomba sisi afanyie tamasha lake hapa la uzinduzi wa albamu yake, ikaja na hamasa pia.
Yeah.
Sisi tulikuwa tuna mipango ya kufanya ukarabati ofisini kwetu, mabadiliko kidogo.
Mabadiliko kidogo.
Kwa sehemu tunamshukuru Mungu tumefanya mabadiliko, na tarehe ambayo alikuwa ameipanga yeye imefika muda wake, kwamba yeye alipanga kufanya tarehe 22, sisi tarehe 21 tunazindua ofisi, yeye ataikuta imeshazinduliwa.
Okay.
Ofisi iko sawa kabisa.
Okay, kwa hiyo kama vile amekuwa na bahati fulani.
Ana bahati sana na tunamshukuru pia kwa ujio wake, tunamkaribisha sana.
Okay. Tunataka kujua kwamba nyie kama ofisi sasa Glory Lounge kwa ajili ya mapokezi ya uzinduzi wa video ya K Sali Tena, kipi cha ziada ambacho mmekiandaa maalum kwa ajili ya siku hiyo, kama kuonyesha siku ya utofauti kidogo na siku zingine?
Ni kweli Tumeweka siku ya tofauti kwa sababu mara nyingi sana sisi siku za Jumapili kwa tunafanya karaoke day, lakini tumeamua kuivunja kwa heshima ya K SALI Tena.
Okay.
Tumempa heshima yake, tumemwambia karibu sana ufanye uzinduzi wako. Kwa mambo yetu mengine yote tumeyasitisha, tumemruhusu yeye afanye lile tukio lake la muhimu kwake.
Okay. Tunataka kujua kama kudodosa, anafanya kama nyie mkiwa sapoti au kama yekalipa mkwanja mkampa nafasi, inakuwaje kwa ule mpenzi wa burudani? Kwa sababu unajua kusapoti naye tunapenda kupata watu ambao wanasapoti sanaa ndani ya mkoa wetu wa Njombe.
Kwa kifupi niseme sisi kama Glory Lounge tulimpa nafasi ya yeye kufanya matangazo ya aina yoyote pasipo kuvunja utaratibu wa ofisi.
Yeah. No.
Kwa hiyo kwamba tumemchaji au hatujamchaji hilo linabaki ofisini.
Kwa jinsi ulivyoonekana meneja, ni kama vile mmemwambia tu bwana, tufanyie matangazo promo, mambo yaende vizuri, kwamba pia ni ofisi tunaikarabati, watu waje waione, sitakupa eneo kana wewe ulipromote angalau tuweze kupata wateja waweze kujua kiwanja kipya, mambo kama haya.
Nimetangulia kusema kwamba kumpa eneo au kumchaji litabaki sisi na yeye kiofisi.
Okay.
Yeye mpaka ameamua kufanya hivi kwa hamasa na amani, pia kuna kitu amekifaidia.
Okay. Lakini hivi vitu vinaenda vikihamasisha. Kuna mwingine kesho ataona kitu kama hichi na atatamani na yeye kufanya kitu kama hichi, na nyie nafikiri ni njia sasa ya kumpa ule ukweli ili na muweze kupata wale wasanii wengi, ili muweze kufanya kazi nyingi na kujitangaza zaidi. Unaonaje ukiliweka wazi kidogo meneja, ili kupromote eneo lako zaidi kwa ajili ya biashara?
Sisi kama Glory Lounge hatujamfunga mtu.
Yeah.
Ndio maana K SALI alipofika tulimkaribisha kwa mikono miwili.
Okay.
Kwa yeyote anayehitaji kufanya tukio lolote, sisi Glory Lounge tunamkaribisha.
Tunataka tujaribu sasa utaratibu ukoje. Kuna watu wengine waoga wakuja kuongea na nyinyi, lakini sisi tukishafika hapa kama Asili Yetu TV tunakuwa tayari tumeshadadasua, tumetengeneza mazingira ili wewe haina tena haja ya kutafuta kipaza sauti na kuongea. Nimekuletea kipaza sauti hicho.
Nashukuru mtangazaji. Ndio maana nimesema sisi hatumkatazi mtu yoyote, awe na kipaimara, awe na sherehe yoyote, anatamani kuja kufanyia Glory Lounge au Johnson Hall, uongozi upo.
Kwa hiyo akija pale Glory Lounge, ukumbi ni bure, asivunje tu taratibu ya pale, hakikisha kwamba amefuata zile sheria ambazo mmemwekea. Mnampa ukumbi bure, mtafanya biashara, mtauza vinywaji, nini, maisha yataendelea.
Vyovyote vile inawezekana, vyovyote inawezekana.
Asante sana. Bwana mtazamaji wa Asili Yetu TV, kwamba unaambiwa ukifika Glory Lounge, wewe ni mdau wa burudani, msanii, nani, usiogope. Hakuna vipengele vigumu. Utapewa taratibu chache, utapewa nafasi, utafanya tukio lako kwa kufuata taratibu na matakwa ya wao. Lakini kubwa zaidi unaambiwa ukienda vizuri, mazingira ni bure, lakini kubwa zaidi ufuate kile ambacho watakuwa wamekwambia. Tunataka kujua kwa upande wako wewe kama meneja, changamoto gani ambazo unazipitia haswa unapopokea wasanii wanapokuja kwa ajili ya kufanya matamasha yao madogo madogo, event hizi ndogo ndogo?
Changamoto kubwa tunazozipata ni moja, wengi wanaokuja ni wageni.
Okay.
Asilimia kubwa miundombinu huwa inakuwa sio sawa. Na hili mara nyingi sana ndio maana mtu anapokuja kuomba event yoyote tunajaribu kusisitiza sisi tuna miundombinu. Tunaomba sana miundombinu kuizingatia, kwa sababu walio wengi sana na hasa hasa vijana hawazingatii sana miundombinu, wanatuvunjia sana.
Itumike ipasavyo.
Na hili ndio ambalo linafika mahali unakuta kufanya event mnapenda lakini mnasita.
Okay.
Baadhi ya event huwa tuzipokei kiukweli kutokana tu na mazingira, ni nani anakuja kufanya event.
Okay.
Lakini mara nyingi sana mtu akifika kufanya event tunampokea, lakini tunampa utaratibu wetu kwamba miundombinu tunaomba ibaki salama.
Okay. Kwa hiyo endapo mtu, kwa kifupi nilivyokuelewa meneja, kwamba mnamkabidhi yule mwenye event miundombinu, pakitokea dosari inabidi awajibike kwa sababu event ya kwake.
Ndio. Itategemeana na nini kimefanyika na mtu gani aliingia naye.
Okay.
Kama tulimkabidhi basi atawajibika, atawajibika yeye.
Okay. Ushauri wako kwa wale wadau na wapenzi wa burudani ambao kesho wanategemea kufika eneo hili?
Mimi napenda kuwaalika watu wote, wenyeji na wageni, kwamba Glory Lounge ni New Glory Lounge.
Okay.
Kwa kifupi wanakuita Shimoni.
Yeah.
Wakaribie, tumefanya mabadiliko, sio makubwa, sio madogo, ila yanavutia.
Asante sana. Bwana, nilikuwa na meneja, lakini meneja, mimi nikushukuru kwa muda wako, lakini pia Takie kazi njema, maana sasa hivi ndo kwanza unaanza.
Asante sana, karibuni sana.
Asante.
Asante.
Nilikuwa na meneja Jose. Rafiki yangu lakini pia ni meneja, amenizidi vyeo. Yeye rafiki dereva, safi. Lakini kubwa zaidi tulikuwa tunaangazia kuhusiana na uzinduzi wa video ya kesho kutoka kwake K SALI Tena, ambapo atazindulia maeneo haya. Lakini kubwa zaidi unapopaona nyuma mazingira haya ndipo atakapokuwa anazindua, lakini unaona mabadiliko yenyewe yalivyo, na hizo ndio mabadiliko ambayo yamefanywa kwa ajili ya ujio mpya wa New Glory Lounge. Ukipenda umeambiwa paite Shimoni. Asante sana kwa kuwa nami, endelea kuitazama Asili Yetu TV, lakini pia endelea kutufuatilia katika channel yetu pale YouTube. Una subscribe, una like, afu una share ili tuweze kuenjoy zaidi. Shukrani pia kwa Hombolo Wine wametufanya tuwe tunavimba mtaani. Asante sana. Mpaka mara nyingine, naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera nilikuwa naye Anko Jina. Hii ni Asili Yetu TV.